Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya salamu, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea aya za kuweza kumhofisha jini na kifo, na pia na aya za kuweza kumtishia jini kifo. Tukianza na hizi aya za kumhofisha jini kifo, iwapo jini atapanda au hakupanda, unaweza ukamhofisha kifo kwa njia nyingi, ikiwemo za dawa pamoja na visomo. Basi sisi hapa tutatoa somo kupitia aya, na aya zenyewe zipo katika Qur'ani tukufu, katika Suratul Al-Imran aya ya 151, Suratul Anfal aya ya 12, Suratul Al-Naml aya ya 82, Suratul Al-Isra aya ya 70, aya ya 97. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi aya nilizozitaja hapa ni aya 4. Basi ukimsomea jini ambaye unataka kumhofisha na kifo, kwa kila aya mara 7, huyo jini atakuwa ni mwenye kuhofia kifo. Inshallah, tukienda katika aya za kuweza kumtishia kifo, kumtishia jini na kifo, tunatakiwa tumsomee jini Al-Imran aya ya 185, Al-Isra aya ya 78, Al-An'am aya ya 30, aya ya 10 na aya ya 23 mpaka 24, An'am aya ya 23 mpaka 24, Suratul Araf, Al-A'raf, Suratul Al-A'raf aya ya 34, Suratul Furqan aya ya 22, Suratul Ankabut aya ya 57, Suratul Qaf aya ya 19, Suratul Rahman aya ya 26 mpaka 27, Suratul Waqia aya ya 60. Basi hizi aya ukizisoma kila aya kwa idadi ya mara 7, basi huyo jini atakuwa ni mwenye kutishiwa na kifo. Insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.